Ni vibe lililoibuka kutoka kwa vijana wa timu ya Magogo City ambayo zamani iliitwa Mkubiru Star kutoka kwenye kijiji cha Mkubiru, kata Nalingu, wilaya na mkoa wa Mtwara, baada ya kuibuka na ushindi wa mikwaju mitatu ya penati dhidi ya timu ya Kivesa FC kutoka Nalingu, walioambulia mikwaju miwili na kushika nafasi ya pili kwenye ligi iliyopewa jina la Zahanati Cup iliyoanzishwa kwa lengo la kuhamasisha wadau kujitokeza ili kuchangia ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Mkubiru. Katika fainali ya ligi hiyo iliyofanyika kwenye kijiji cha Mkubiru, mgeni rasmi alikuwa ni Bi Shakira Selemani Lenga ambaye ni mdau wa maendeleo, ambaye amewakabidhi washindi wa kwanza ambao ni Magogo City jezi pamoja na mipira miwili, huku wale walioshika nafasi ya pili wakipata mpira mmoja na fedha taslim shilingi 50,000. Hata hivyo, Bi Shakira ameahidi pia kutoa mifuko 20 ya saruji ili kuchangia ujenzi wa zahanati hiyo. Faida Online TV tumefika katika eneo la tukio na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru pia wananalingu kwa kuniona mimi na kunichagua kuja kuwa mgeni rasmi kwenye hafla yenu hii ya kimichezo. Kwa sababu michezo inaimarisha afya, michezo inaimarisha undugu, lakini michezo pia ni ajira. Naamini washindi wetu wa leo na wale wa kwanza na wa pili wakiendelea na utamaduni huu wa kimichezo, mipira na michezo mingineyo, tutapata ajira kupitia hiyo michezo. Lakini pia ndugu zangu wa Nalingu, naomba nichukue fursa hii kuwaasa jambo moja. Tulikuwa na zoezi la kuimarisha au kudumisha daftari la mpiga kura. Sasa tumeshajiandikisha, tushakagua taarifa zetu ziko salama na ziko vizuri. Kinachofuata sasa, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, wananalingu tujiandae sisi kuwachagua viongozi bora na sio bora kiongozi. Tuwachague madiwani tunawataka sisi, wabunge tunawataka, lakini tumchague pia rais ambaye tuna uwezo wa kumtuma na kumwelekeza na kututatulia shida zetu za hapa na pale. Mmeweza kuanza ujenzi wa zahanati ikafika eneo ambalo mmefikisha. Kwanza niwapongezeni kwa uzalendo huo. Lakini pia nikiwa kama mama ambaye mimi ndo muhanga wa zahanati, kwa sababu zahanati sehemu ambayo haina zahanati au zahanati ikiwa mbali na eneo la wananchi, wanayeathirika wa kwanza ni mama na mtoto. Mimi nikiwa kama mama nimeguswa na jitihada za wananalingu, naomba kuwasapoti wananalingu kwa kidogo nilicho nacho, na naahidi hapa kwamba nitatoa mifuko ya simenti 20 ili kuinua ujenzi wa zahanati. Nalingu oye! Wananalingu, niwaombe. Nimesema kwamba michezo inaimarisha undugu, amani na upendo. Naomba sisi tuliohudhuria katika hafla hii fupi tuwe ni mabalozi wa kuhubiri upendo na amani. Nikiwa na maana kwamba sehemu yeyote ambayo haina upendo na amani haiwezi kuwa na maendeleo ya aina yoyote.
Hata hivyo, Faida Online TV tumepata nafasi ya kuzungumza na makapteni wa timu zote mbili wakielezea hali ya mchezo, huku wakimpongeza na kumshukuru Bi Shakira kwa kuwapa misaada hiyo ambayo inaenda kuhamasisha michezo kwa vijana.
Kwa jina ndio Saidi Abdurrahmani maarufu Kiteketa, captain wa timu ya Mkubiru Stars ambao sasa hivi ni Magogo City. Kwanza tunashukuru kupokea zawadi hii pamoja na jezi mzuri kiongozi kuletea, alhamdulillah. La kwanza napongeza wenzangu mashabiki pamoja na uongozi wetu kuwa pamoja na sisi, pia ushirikiano. Tuwashukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata zawadi ya jezi pea moja ambayo ni jezi 16 na mipira miwili. Tuwashukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Shakira Lenga kwa kutupa hamasa na zawadi hii, aendeleze kuboresha eneo la michezo.
Anza jina.
Kwa majina naitwa Shams Rashidi Paulo Chitanda. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki kutoka salama kwenye mchezo. Ni mchezaji wa Kivesa FC kutoka Nalingu. Tumepoteza kwenye penalti, ila inshallah Mwenyezi Mungu tutajipanga kwa ligi linalokuja, tutafanya vizuri tu, tutaweza kufanikiwa. Na tunashukuru Shakira Lenga kwa kuja kutusapoti kwenye ligi letu na kutugea baadhi ya vifaa ili kuendeleza ujenzi wa zahanati. Kwa hiyo nashukuru sana, tutajipanga kwa ligi ijayo inshallah. Tumechukua fedha shilingi 50,000 na mpira kwa ajili ya mshindi wa pili.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati kutoka kwenye kijiji cha Mkubiru, kata ya Nalingu, wilaya na mkoa wa Mtwara. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.